Yes, mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokuletea ndani na mipaka ya nje ya soka Tanzania. Kubwa zaidi ni ligi yetu pendwa ya NBC, lakini pia na michezo mbalimbali ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League na ile michezo ambayo inaendelea. Basi habari zote utazipata hapa. Cha kufanya wewe subscribe ili usipitwe na yale yaliyo mengi ambayo tunakusogezea. Sakata la watoto kunyimwa fedha zao mara baada ya kupewa kiasi kidogo kwa maana ya shilingi 20,000 kama nauli na kunyimwa kiasi kingine cha fedha mara baada ya kushinda zaidi ya milioni 190 kwa fedha za Kitanzania. Kupitia ukurasa wa Instagram yeye Haji Manara amewachana TFF. Haji Manara yeye ameandika hivi: majibu mepesi na ukweli katika maswali magumu, kuwapa watoto chini ya milioni moja moja katika zawadi waliopata ya shilingi zaidi ya milioni 180 ni dhuluma kubwa na inapaswa tuseme ili haki za watoto zipatikane. Ni kuwavunja moyo watoto wenyewe na kufanya hata wazazi wapate ugumu wa kuwaruhusu watoto wao kushiriki mchezo wa mpira. Mzazi gani atafurahi kuona mwanae anaenda kucheza mpira wakati kuna ubabaishaji wa kiwango hiki? Alafu mnatoa majibu mepesi eti hundi imechelewa kumecha. Nani mgeni wa kutumia hundi? Inachukua muda gani pesa kutoka? Na ile ya mliowapa 50,000 mwaka jana hadi leo hundi haijawa tayari kumachua. Na nimewambia mmeandaa utetezi eti watoto hawalipwi, kwani ni mishahara hiyo au ni bonasi ya zawadi? Kwa nini msiwape wazazi wao na kuwanyang'anya jezi pia? TFF mnazingua big time. Serikali msiogope kuingilia kati hili na wasiwaongopee FIFA, watatufungia, maana ndio utetezi wao, ili muogope kupata ukweli. Watoto walipwe jasho lao, na hoja ya eti pesa itapelekwa kujenga miundombinu haina mashiko. Hii ni haki ya waliovuja jasho na benchi lao la ufundi, walipwe. Huyo ni Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kile alichokiandika mara baada ya TFF kutoa fedha kidogo kwa watoto walioshinda mashindano hayo ya championship, hivyo kupelekea kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Salia hapa hapa nitakusogezea kile ambacho kinaendelea juu ya sakata hilo, lakini na kikubwa zaidi michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara inaendelea. Updates zote utazipata hapa. Cha kufanya subscribe.